Serikalini kuna tume inaitwa Tume ya Maadili ya Viongozi. Nadhani mnaangalia kwenye TV, rais anawapisha mawaziri. Baada ya hapo kuna kiapo cha nini? Cha maadili, cha uadilifu. Sasa lazima tuonyeshe mfano, lazima tutende uadilifu, tusiseme tu. Mara nyingi tumeona ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali CAG, anatoa taarifa, anaelezea kasoro nyingi sana, anaelezea mambo ambayo hayafai yaliyofanyika, kaelezea upotevu wa fedha. Na huyu mkaguzi mkuu wa serikali hazushi, anafanya kazi zake kisayansi, ana taaluma, anakwenda kukagua, akikuta kasoro sio tu anasema, anaandika. Sasa mimi nadhani wakati umefika wa serikali kuchukua hatua ya watu ambao wamekutwa wamekwenda kinyume cha maadili. Fedha za umma zimepotea, fedha zile zingeweza kusaidia maendeleo ya watu. Kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha kwa njia zisizofaa, kinyume na taratibu na kanuni zilizoandikwa kwenye vitabu vyetu. Sasa mimi nadhani nataka niwaombe wenzangu serikalini kwamba wakati mwafaka umefika wa watu waliotajwa, waliohusika na washauri viongozi wahusika wa serikali, vyombo vya serikali vinavyohusika vichukue hatua kwa yale yaliyojitokeza kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, ili fedha za wananchi zisichezewe.